Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Naomba wote msikie na msikie leo, msikie leo, msikie vizuri leo. Simba, katika mali za Simba zisizohamishika ziko hizi, ziko ngapi? Tatu. Ya kwanza ni Bunju, sawa. Pale Msimbazi kuna plot hizi mbili, unanielewa? Sasa katika zile ploti mbili, ile ya Bunju tayari ishafanyiwa nani process ya kuhamisha, na moja ya pale Msimbazi ishafanyika process ya kuhamisha, haina kwa sababu iko mikononi mwa wadhamini ambao waliitoa. Moja hiyo ambayo ilikuwa kwa aliyekuwa mdhamini wa Simba, ambaye sasa sio mdhamini wa Simba, ndio huyo mzee, sio kama mnaelewa. Kwa hiyo pale Msimbazi pale imebakia hiyo moja inayozungumzwa ambayo alikuwa nayo aliyekuwa mdhamini wa Simba. Rita, kwa sababu wadhamini wa Simba wanateuliwa na iliyokuwa kamati ya utendaji wakati huo na kuthibitishwa na mkutano mkuu na kupelekwa Rita kwa ajili ya mabadiliko. Mzee wetu sio tena mdhamini wa klabu ya Simba. Alikuwa ni mdhamini wa klabu ya Simba, lakini sasa sio mdhamini wa klabu ya Simba. Mkitaka kaulizeni Rita. Sasa wakati ule uongozi unapita, walimuomba baba mzee, tupe hati. Wakati huo Salim try again akawa anamfuata anasema nitakupa, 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 nitakupa. Mwisho akasema siwezi kukupa, nasubiri uongozi mpya. Sasa nitakupaje wewe unaondoka? Sawa. Kaingia Swedi, nitakupa, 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 nitakupa. Baadaye anasema haionekani, mara sioni, mara si ipo, mara nini. Sasa unajua Tanzania hii hati ni mali ya hii ardhi ni mali ya serikali. Kwa hiyo Simba imefanya utaratibu mwingine wa kupata hati. Hakuna, huwezi kuzuia. Unajua haiwezekani wewe mdhamini, sio kwamba wewe una mali. Mdhamini maana yake Kiingereza ni trustee. Unashika kwa niaba ya watu wenye mali. Wenye mali wamekuamini wewe uwe mdhamini wao, ushike mali. Sasa kwanza ukimsikia mtu anasema hii ni mali yangu, kwanza ujue kwamba ana matatizo. Sasa wenye mali ndio wameamua tunateua wadhamini wapya, wamepelekwa, wamebadilisha. Sasa naomba niwaambie hivi, hakuna hata kitu kimoja kinachoitwa hati iliyoshikilia iliyozuia transformation. Hakuna, na itakwisha, na nawahakikishieni itamalizika, na mpaka mwisho wa siku mtakuwa mnacheka. Sio kama mnanielewa? Yaani ile hati ile sio iliyoshikiliwa ile haiwezi kuzuia transformation hata siku hii, hata siku moja. Na taratibu zote zitafanyika na transformation itaendelea, na very soon tutatoa ripoti ya status ambayo tumeshamaliza, kila kitu kimekwenda sawa bini sawia. Wala msio na wasiwasi, Simba usio na wasiwasi hata siku hii siku moja kuhusu kwamba iko na hati imezuiliwa. Haiwezekani. Huwezi kuwa na mali. Alafu jamani, nikwambie concept moja. Hao wazee waliopo sasa hawakuanzisha Simba. Kweli sio kweli? Hao wazee waliopo sasa walio hai walianzisha Simba? Jibuni. Walianzisha Simba washakufa wote. Hao wanaosema ni ya kwao watakufa. Sisi pia tutafanya nini? Tutakufa. Sasa usije kukuta kwa mfano mimi hapa baada ya miaka 30 40 nimeteuliwa trustee naanza kushupaa. Mimi Simba mali yangu. Mali yangu nilikuwepo. Simba wazungu wasema ni going concern. Wanaingia watu wanakufa, wanaingia watu wanakufa, wanaingia watu wanakufa. Toa hiyo akili, hii haiwezi kuwa ya kwako.
Hata yeye alikaribishwa Simba na watu wale walimkaribisha washafanya nini? Walishakufa, na yeye atakufa, na sisi tunaozungumza leo tutakufa, na nyinyi hapo ni vijana mtashikia Simba, mtakuja mtakufa, ndio Simba inaendelea. Sasa unang'ang'ania vipi? Sio kama na nyinyi mnao support ndio nawashangaa kabisa. Nawashangaa kabisa. Baada ya kusupport maendeleo mnasupport vitu vya ajabu kabisa. Na kuna mzee mwingine ule sio klabu gani kule, sio klabu gani, yuko klabu moja huko. Naye akisema kitu tu mnamkimbilia, mnamkimbilia. Mna propagate vitu ambavyo havina maana. Alafu timu baadaye zikifanya vibaya mnasema timu inafanya vibaya. Propagate maendeleo. Tusipropagate vitu vya ajabu. Mtu mmoja anasema sasa tukipiga kura tuko 1000. Mtu mmoja amesema sio. Huyo aliyesema sio ndio ana haki kuliko 1000 walisema ndio. Na ndio tumsikilize mmoja. Hiyo ni sayansi ya wapi? Kwa hiyo jamani, kwanza hata kuandika mwacheni yule mzee, mwache apumzike. Akiongea sisi hata kumjibu tumwacheni, sisi tunaendelea tu. Tunafanya kwa ajili ya Simba. Haya kupigana kelele huko, wewe mwache apige kelele. Nyinyi kwanza inatakiwa hata mmuignore, wala msimuulize. Unajua kwa wenzetu mtu ambaye hana nafasi katika jamii yoyote akiongea anapewaje uzito? Angekuwa ni mdhamini, mjumbe wa bodi, amesema kitu kina uzito. Lakini mwanachama kaida anakuja anasema tu, unampaje uzito? Unampaje headlines? Hakuna kitu kama hicho. Nafikiri tumeelewana jamani.